Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Oktoba 24 na kichwa cha somo kinasema Mwalimu wa Ajabu. Fungu linatoka katika kitabu cha Yohana 8 fungu la 2, nalo limeandikwa, hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa ukuu na wema wako. Tuwezeshe tuelewe ni nini kile ambacho unahitaji tujifunze katika siku hii ya leo, katika jina lako Yesu, amina. Maelezo. Makuhani na watawala wa Kiyahudi walimchukia Yesu, lakini umati mkubwa wa watu ulimsonga ili kusikiliza maneno yake ya hekima na kushuhudia kazi zake kubwa. Watu waliamshwa kwa shauku kubwa na kuvutiwa sana. Walimfuata Yesu ili kusikiliza mafundisho ya huyu mwalimu wa ajabu. Wengi wa watawala walimwamini, lakini hawakuthubutu kukiri imani yao wasije wakatupwa nje ya sinagogi. Makuhani na wazee waliamua kuwa kitu fulani lazima kifanyike ili kuhamisha mioyo ya watu kutoka kwa Yesu. Waliogopa kuwa huenda watu wote wangeweza kumwamini. Hawakuona kuna usalama kwa ajili yao. Waliona kuwa walilazimika kupoteza vyeo vyao au walilazimika kuondoa uhai wa Yesu. Na baada ya kumuua Yesu, bado wangelazimika kuwaua wale ambao wangeendelea kuwakilisha nguvu zake. Yesu alikuwa amemfufua Lazaro kutoka katika wafu, na waliohofia kuwa ikiwa wangemuua Lazaro angeshuhudia juu ya nguvu zake kuu. Watu walikuwa wakifurika kumwona yeye aliyekuwa amefufuliwa kutoka katika wafu, na watawala waliazimia kumwangamiza Lazaro pia na kuzima kabisa msisimuko huo. Ndipo angeweza kuwageuza watu na kuwaelekeza kwa mapokeo na mafundisho ya wanadamu, kutoa zaka za mnanaa na mchicha na kila aina ya mboga, na wawe na nguvu juu yao tena. Walikubaliana kumkamata Yesu akiwa peke yake, kwani ikiwa wangejaribu kumkamata akiwa katikati ya watu wengi, wakati akili za watu zikiwa na hamu naye, wangepigwa mawe. Yuda alijua jinsi viongozi hao walivyokuwa na shauku kubwa ya kumpata Yesu, na aliwaahidi kumsaliti kwa makuhani na wazee kwa malipo ya vipande vichache vya fedha. Tamaa yake ya pesa ilimuongoza akubali kumsaliti Bwana wake katika mikono ya maadui zake wakuu. Shetani alikuwa akifanya kazi moja kwa moja kupitia kwa Yuda, na katikati ya tukio lenye mguso la chakula cha mwisho, msaliti alikuwa akipanga mipango ya kumsaliti Bwana wake. Yesu kwa huzuni aliwaambia wanafunzi wake kuwa wote wangechukizwa na sababu yake usiku ule. Lakini Petro kwa juhudi kubwa alithibitisha kuwa hata kama wengine wote wangechukizwa kwa sababu yake, yeye asingechukizwa. Yesu alimwambia Petro akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike. Nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Luka 22 fungu la 31 na 32. The Story of Redemption, ukurasa wa 209 na 210. Tafakari zaidi. Je, nimewahi kuwa na wivu kwa sababu ya jinsi Roho Mtakatifu anavyofanya mambo makubwa kwa ajili ya Mungu? Mungu akubariki sana.